أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufiki na kutuwezesha kuonana tena siku hii ya leo kwenye kikao chetu cha 13 katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Quran, Suratul Baqara. Na Mwenyezi Mungu ametupa taufiki tukaweza kuzifanyia tarjama aya 110, na Mwenyezi Mungu leo kwenye kikao chetu hiki cha 13 tutaondokea kwenye kuifanyia tarjama aya ya 111 mpaka aya ya 120. Na baada ya hapo tutajaribu kubainisha baadhi ya aya. Na huwa tunajitahidi kufanya tarjama peke yake aya 10 za mwanzo, alafu baada yake kujaribu kubainisha, na tunajaribu Mungu akitupa uwezo kufanya sherhi ya ndani zaidi. Tuanze tarjama ya aya 111. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, na wakasema hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye awe ni Myahudi au ni Mnaswara. Waqalu, na wakasema wale waliopewa kitabu miongoni mwa Mayahudi na Wakristo, lan yadkhula aljanna, hatoingia peponi mtu yoyote, illa man kana huda, isipokuwa yule ambaye ni Yahudi anamfuata Nabii Musa, au Naswara, Au ni Mkristo, ni Mnaswara, anamfuata Nabii Isa. Tilka amaniyuhum, hayo ni matumaini yao. Tilka amaniyuhum, waambie hayo ni matumaini yao, hayapo kwenye vitabu vya Mungu hata siku moja. Qul hatu burhanakum, basi waambie leteni hoja zenu, leteni dalili zenu. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wasema kweli kwamba pepo haiingiwi isipokuwa ni Waislamu, isipokuwa ni Mayahudi au Manaswara, basi leteni dalili. Mungu anaendelea kusema bala, hapana, bala, sivyo hivyo, bala, naam, man kasaba, man aslama wajhahu lillah, yoyote mwenye kuisalimisha dhati yake kwa Mwenyezi Mungu, yoyote mwenye kuielekeza dhati yake kwa Mwenyezi Mungu, yoyote mwenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kutenda wema, falahu ajruhu, ana yeye malipo yake, ana yeye jazaa yake, inda rabbihi, mbele za Bwana wake, wala khawfun alaihim, na wala hapana hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala wao hawatohuzunika. Pepo si mali ya Mayahudi na Manaswara, ni ya yoyote atakayetenda wema. Waqalat lyahudu, na wakasema Mayahudi wanaomfuata Nabii Musa na kitabu chao Taurati, laisat nasara ala shay, hawakuwa manaswara juu ya chochote, hawana chochote manaswara, hawakushikamana na kitu chochote manaswara, hawana lao jambo manaswara. Na wakasema Mayahudi, laisat nasara ala shay, hawana Wakristo chochote. Waqalat nasara, na wakasema manaswara, laisat lyahudu ala shay, hawana Mayahudi chochote. Kila mmoja anavutia upande wake, yeye ndio yuko sahihi na mwingine hayuko sahihi. Wahum yatluna alkitab, na hali ya kuwa wao wanakisoma kitabu, wanasoma Taurati, wanasoma Injili. Kadhalika wahum yatluna alkitab, na hali ya kuwa wao wanakisoma kitabu.
Na ilihali wote wanakisoma kitabu. Kadhalika, kama hivyo, kadhalika, kadhalika qala alladhina la ya'lamun, walisema wale ambao hawajui miongoni mwa makafiri katika mushirikina wa Makka. Mithla qawlihim, mfano wa maneno yao. Kila mmoja anavutia kwenye upande wake. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, basi Mwenyezi Mungu atahukumu kati yao siku ya Kiyama. Ni kundi lipi liko katika haki? Ni kundi lipi lipo katika mstari ulionyooka? Fima kanu fihi yakhtalifun, kwenye lile ambalo walikuwa ndani yake wakikhtalifiana, kwenye lile ambalo walikuwa ndani yake wakishindana. Waman adhlam, na ni nani dhalimu zaidi? Waman adhlam, na ni nani dhalimu mkubwa zaidi? Mimman manaa masajid Allah, kuliko yule ambaye amezuia misikiti ya Mwenyezi Mungu. Mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, kutajwa ndani yake jina lake. Wasaa fi kharabiha, na akaenda katika kuiharibu misikiti, na akajitahidi katika kuiharibu misikiti. Hakuna dhalimu zaidi kama mtu huyo. Ulaika ma kana lahum, hawe ma kana lahum, haitakikani kwao wao. Ulaika, hawe ma kana lahum, haitafalia kwa wao, haitawafaa kwao. An yadkhuluha, kuingia hiyo misikiti, illa khaifin, isipokuwa kwa kuogopa. Lahum fi dunya khizyun, watu hao wana katika dunia fedhea, wana katika dunia hizaya. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na wana wao katika akhira adhabu iliyokuwa kubwa. Walillahi almashriqu walmaghrib, na ni ya Mwenyezi Mungu mashariki na magharibi. Fa aina ma tuwallu, basi popote mtakapoelekea. Fathamma wajhu Allah, huko mtaipata dhati ya Mwenyezi Mungu. Fathamma wajhu Allah, huko mtazipata radhi za Mwenyezi Mungu, huko mtaupata uelekeo wa Mwenyezi Mungu. Fathamma wajhu Allah, huko Mwenyezi Mungu yupo. Haitaki salau tarjama nzuri hiyo. Fa aina ma tuwallu, popote mtakapoelekea. Fathamma, huko, wajhu Allah, huko mtampata Mwenyezi Mungu yupo, maana Mungu yuko popote. Fathamma wajhu Allah, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu wasi'un alim, ni mpana mjuzi. Wasi'un alim, ni wasaa mkubwa, ni mwenye kujua, ni mwenye kujua kukubwa. Waqalu takhadha Allahu walada, na wakasema amefanya Mwenyezi Mungu mtoto, na wakasema amejifanyia Mwenyezi Mungu mtoto. Maneno ya Mayahudi hayo na Manaswara. Subhana, kutakasika na mawi ni kwake. Subhana, ameipukana na hilo. Subhana, ametakasika. Mungu hana mtoto hata siku moja, isipokuwa ballahu ma fi samawati wal ard, bali ni vyake yeye vyote vilivyoko katika mbingu na ardhi. Hana mtoto. Kullu lahu qanitun, vyote kwake yeye ni vyenye kumtii. Kullu lahu qanitun, vyote kwake yeye ni vitiifu. Hajatengeneza mtoto. Badiu samawati wal ard, muumbaji pasi na ruwaza wa mbingu na ardhi. Muumbaji pasi na ruwaza wa mbingu na ardhi. Badiu samawati wal ard, muumbaji wa mbingu na ardhi. Muumbaji pasi na ruwaza, ameumba kitu pasi na kuiga, pasi na mfano. Yeye ndiyo mvumbuzi, ruwaza. Naomba salawatu kwa kuwasomesha Wazaramu Kiswahili. Badiu samawati wal ard, muumbaji wa mbingu na ardhi. Wa idha qada amra, na pindi anapohukumu jambo, fa innama yaqulu lahu, hakika hapana vingine analiambia hilo jambo, kun fayakun, kuwa kesha linakuwa. Hahitaji kutumia nguvu wala hahitaji kusema. Waqala alladhina la ya'lamun, na wakasema wale ambao hawajui, laula yukallimuna Allah, kwa nini hatusemeshi Mwenyezi Mungu? Laula yukallimuna Allah, lau angetusemesha Mwenyezi Mungu. Mbona hasemi nasi Mwenyezi Mungu? Au taatina aya, au akatujia sisi na aya, au akatujia sisi na hoja, au akatufikia na dalili. Kadhalika, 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 kama hivyo. Qala alladhina min qablihim, walisema wale waliokuwa kabla yao. Hawa sio wa mwanzo kusema maneno haya. Mithla qaulihim, mfano wa maneno yao.
Tashabahat qulubuhum, zimefanana nyoyo zao, akili zao moja. Qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, hakika tumezibainisha aya, hakika tumeziweka wazi hoja, hakika tumezibainisha dalili kwa watu wenye yakini. Inna arsalnaka bilhaq, hakika sisi tumekupeleka wewe kwa haki, hakika sisi tumekutuma wewe kwa haki, hakika sisi tumekutuma wewe kwa ubainishi, kwa jambo la haki. Bashiran, hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za furaha, hali ya kuwa ni mwenye kubashiri, hali ya kuwa ni mbashiri. Wa nadhira, na ni mwenye kuhofisha na ni mwenye kuonya. Wala tusalu, na wala hutoulizwa, an ashabil jahim, kuhusu watu wa motoni, hali zao ziko vipi, haya kuhusu wewe. Tumalizia ya mwisho ya tarjama. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, na wala hawatokuridhia wewe Mayahudi na Manaswara, na wala hawatokuridhia wewe Mayahudi na Wakristo, hatta tattabia millatahum, mpaka ufuate mila yao, mpaka ufuate dini yao. Qul, sema ewe Muhammad, qul, sema, innal huda huda Allah, inna huda Allahi huwa alhuda, hakika muongozo wa Mwenyezi Mungu ndiyo muongozo, hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu ndiyo uongofu, hakika uongozi wa Mwenyezi Mungu ndiyo uongozi. Innal huda huda Allahi wala inittaba'ta ahwaahum, na kama utafuata mapenzi yao, na kama utafuata matamanio yao, na kama utafuata hawa zao, baadama jaaka min alilmi, baada ya kile kilichokujia wewe ambacho ni ilmu, baada ya kile kilichokujia wewe ambao ni ujuzi wa kweli, baada ya kile kilichokujia wewe ambao ni ujuzi, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, utakuwa huna wewe miongoni mwa mtawala wala nasir wala msaidizi. Tarjama ya aya 10, tarjama ya Kiswahili fasaha cha Kizaramo chenye nakha, harufu harufu ya Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahmatullahi ta'ala alayhi. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Haya, sasa tuanze kuzinyanyambua hizi aya 10, lakini tuanze na hiyo aya ya mwisho. Hii aya ya mwisho ni muhimu mno. Mara nyingi tumekuwa inapofika Christmas tukitoa salamu za Christmas kwa Wakristo wa Tanzania na duniani, tumekuwa tukishambuliwa sana, na mpaka wengine wakatutoa kwenye Uislamu Wakatuambia nyinyi ni Wakristo vile vile. Lakini kwa sababu ya ilmu ndogo, na tatizo la ilmu ndogo ni hatari, yani ima usome au usisome uwe maamuma, lakini kuliko usome kidogo ni hatari mno. Sasa tumekuwa sisi tukitoa salamu za Christmas, tukiwapa mkono wa idi yao, pongezi na kheri na fanaka, kwa sababu sisi Shi'atu Ali Muhammad, sisi Mashia, sisi watu ambao baada ya Mtume Muhammad Uislamu wetu tunauchukua kupitia Ahlul Baiti, kupitia masharifu, kupitia kizazi cha Mtume, mabwana wakubwa 12, Aliyun, Hasan, Husain, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Jaafar Sadiq, Musa al-Kadhim, Aliyur Ridha, Muhammadul Jawad, Aliyul Hadi, Hasanul Askari, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sisi Mashia ambapo Uislamu wetu tunauchukua kwa mabwana hao 12, ambapo ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad alipotamka waziwazi akasema kwenye hadithi zilizothibiti ndani ya Sahihu al-Bukhari, ambacho sio kitabu cha Mashia, na ndani ya Sahihu Muslim ambacho sio kitabu cha Mashia. Naomba uende ukasome vitabu hivyo viwili. Mtume anasema al-a'immatu min ba'di 12, al-khulafa'u min ba'di 12, makhalifa baada yangu ni 12, maimamu baada yangu ni 12, mawasii baada yangu ni 12.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Lakini sisi akina Gongoro Wazaramu tukasema la, makhalifa ni wanne. E bwana, Bukhari na Muslim nasema ni 12. Sasa Gongoro Mzaramu, hawa wanne umewatoa wapi? Wazaramu hawana majibu. Sasa sisi tunaochukua hii dini kutoka kwa hawa mabwana 12 ambao ndiyo Ahlul Baiti, wa kwanza wao Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahil Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasemaje? Anasema annasu sinfani, watu ni aina mbili. The human being is two kinds. Watu ni aina mbili, imma akhul laka fi din, au ni ndugu yako kwa sababu ya dini, au nadhiru laka fil khalq, au ni ndugu yako kwa sababu nyinyi nyote mnazaliwa na baba mmoja ambaye ni Adam na mama mmoja ambaye ni Hawa.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Haya ndiyo mafunzo tunayofundishwa na Ali. Ima ni ndugu yako Muislamu mwenzako, au la, mtu ni ndugu yako kwa sababu nyote ni wanadamu. Mayahudi ni watoto wa Adam, Wakristo ni watoto wa Adam, Ahlu Sunna ni watoto wa Adam, na Mashia ni watoto wa Adam. Sote baba yetu mmoja, mama yetu mmoja. Kwa hivyo Mashia Tunapojitokeza kwenye vyombo vya habari siku za Christmas tukawaambia ndugu zetu wa Christmas, hongereni kwa idi yenu, kwa sikukuu yenu, Mungu awabariki, ni kwa sababu ni nadhiruna fil khalq, ni ndugu zetu kwa sababu asili yetu ni moja. Kullukum min Adam wa Adamun min turab, nyote mnatokana na Adam, nyote. Haya, anyanyue mkono hapa mtu wa tariqatul Qadiriya anaambie mimi sitokani na Adam. Anyanyue mkono hapa mtu wa tariqatu Shadhiliya aseme mimi sitokani na Adam. Anyanyue mkono hapa mtu anayetokana na tariqatu Tijaniya aseme mimi sitokani na Adam. Kullukum min Adam. Kwa hivyo mashia wanapotoka kwenye vyombo vya habari wakawatakia ndugu zao wa Kristo mkono wa Idi na baraka, ni kwa mafunzo ya Ali, ni ndugu zao kimaumbile. Aya hii ndiyo inayotumika kwenye kutuambia hilo jambo ni makosa. Angalia aya inasemaje? Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kiswahili chake, na wala hawatokuridhia wewe Mayahudi wala Wakristo mpaka ufuate dini yao. Wapi na wapi na uharamu wa kutoa mkono wa heri na baraka? Mbona vitu yani, mbali, yani mashariki na magharibi, yani dalili inayotumika haina mahusiano. Lakini la mwisho, kwa nini tunatoa mkono wa heri na baraka kipindi cha Christmas kwa ndugu zetu wa Kristo? Ni kwa sababu sisi sote unaotuona, sisi sote unaotuona hapa ni Watanzania. Sisi unaotuona hapa ni Watanzania. Na kuupenda mji wako na kupenda nchi yako minal iman, ni katika iman. Kwa hivyo tunapotoa mkono wa Christmas kwa Wakristo ni ndugu zetu, kwa maana ni Watanzania wenzetu, tuko nao hapa. Tunataka ha? Hatutaki, tuko nao hapa, tunataka hatutaki. Na virozo na maajabu, tunapangisha nao nyumba moja. Chumba hiki kina Mary, hiki kina Aisha, chumba kile kina Juliana, chumba kile kina Hafsa, chumba hiki kina Maria. Angalia hata majina yao pia. Chumba hiki kina Maria, chumba kile kina Mariam. Ana yani Maria na Mariam si ndio huyo mmoja jamani? Hiki kina Maria, kile kina Mariam. Haya ni wenzetu, si wenzetu? Ni wenzetu shekhe, unataka utaki, ndio hivyo. Na ukisema si wenzetu, sasa kuna mawili hapa. Ima tuchague kuishi nao vizuri kama ndugu zetu, au tuchague vita. Haya, tagurani hapa na mawili. Kama wewe Ansaru Sunna, wewe unainus taban, sikusudia hapa Ansaru Sunna mawahabi, nakusudia wale watu wanaotupinga kwenye vyombo vya habari kwamba wao ndio wanaitambua suna ya Mtume, na suna ya Mtume ni kuwachukia Wakristo. Hasa nawaambia kuna hiari mbili.
Hizo only njia mbili: ima tukae na Wakristo hapa nchini kama ndugu zetu kwa amani, au tukae nao kwa vita. Akili salama inasemaje? Akili salama inasema tukae vizuri. Sasa akitokea shekhe wa Mashia, akitokea shekhe wa jumuiya ya Mashia Tanzania, Mwenyezi Mungu jumuiya yaipe nguvu, akatokea kwenye media akisema jamani, na watakieni kheri ya Christmas, Mungu awapeni nguvu, msherehekee vizuri Idi yenu, ni ishara ya kwamba tutaishi vizuri, tutaishi kwa mizozo, tutaishi vizuri. Ndio akili inavyosema, ndio akili inavyosema. Na ndiyo maana ndugu zangu, tatizo, na hapa nataka nifunge hii mada, tatizo ni moja, tatizo la mapokezi. Tatizo sisi Mashia tunaowafuata Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, tumepokea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maisha yake alikuwa akikaa vizuri na Mayahudi na Wakristo. Ndivyo tulivyopokea, ndio mapokezi yetu. Na kwa sababu mapokezi yetu ni kutoka kwa Mtume, kwa Ali, kwa Hassan, yamenyoka, hayana kona kona, yamenyoka, hayana kona kona. Mapokezi tuliyoyapokea sisi, Mtume Muhammad alikaa vizuri na Mayahudi, alikaa vizuri na Wakristo, ndio tulivyopokea. Na Ali ibn Abi Talib alikaa vizuri na Mayahudi, alikaa vizuri na Wakristo. Mnakikumbuka nyote nyinyi, nataja visa vile nimalize. Mnakikumbuka vizuri kisa cha Mtume Muhammad, Wakristo wa mji unaoitwa Najran walipomwambia Mtume kwamba Yesu ni Mungu, Mtume akawaambia no, Yesu si Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu. Walipong'ang'ania hilo, Mtume akapewa amri afanye nao maapizano, wende wakaapizane, mwenye haki abakie salama, ambaye hayuko katika haki Mungu amletee adhabu aangamie. Tukio la mubahala nyote mnalitambua. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa nisa'ana wa anfusana wa anfusana thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Aya mubahala maarufu inajulikana. Nenda kaapizane nao Wakristo wale. Majadiliano yale yalikuwa wapi? Nkambanga mkono bavi ngarugovya. Majadiliano yale yalikuwa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majadiliano ya Mtume na Wakristo kuhusu Yesu, kuhusu Jesus, je, ni Mungu au si Mungu, yalifanyika msikiti wa Mtume. Haya, kwa mafunzo hayo Mtume anatufundisha kwamba sisi na Wakristo kuna vita, hatuelewani, si ndugu. Kiasi Mashia wakitoka Krismasi wakisema mbarikiwe kwa idi yenu, wamefanya ukafiri na wamekuwa si Waislamu.
Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, hivi mnaamini baadhi ya aya na nyingine hamna habari nazo? Hayo ndiyo mahusiano ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa ali na Mayahudi na Wakristo. Lakini na mwanafunzi wake naye Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anamuona bwana mmoja Mkristo au Myahudi ni ombaomba kwenye utawala wake. Ali anapita njiani, anafanya doria, anatembea kwenye mitaa, anakwenda anampata Myahudi au Mkristo anaombaomba, mtu mzima. Ali akasimama, hivi katika mamlaka yangu, katika serikali yangu naiongoza mimi Ali, kuna ombaomba? Maswahaba wake akamwambia, ya Amira almu'minin, huyo ni ya Mkristo, achana naye bwana, sio Muislamu huyo. Ali akamwambia, wakati ana nguvu zake mmemtumia, hamkujali dini yake kwamba ni Mkristo au ni Yahudi. Leo amekuwa mtu mzima, mnamtelekeza. Haya, andika jina lake, kuanzia sasa atapokea mshahara kutoka benki ya serikali ya Uislamu mpaka kufa kwake, Mkristo. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, haki leo imejulikana na batili imeonekana. Kumbe kuwatakia mkono wa Krismas wa Kristo hakuna mahusiano na maneno ya Mungu, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuridhia wewe Mayahudi wala Wakristo mpaka ufuate dini yao. Hawatokuridhia wewe Mayahudi na Manaswara mpaka ufuate dini yao. Tunachokitaka sisi sio radhi, sio Wakristo waturidhie. Tunachokitaka sisi sio Mayahudi waturidhie. Tunachokitaka sisi ni kuishi katika hali ya ujirani mwema kati yetu sisi Waislamu na Wakristo walioko Tanzania. Tunachokitaka sisi ni kuishi kwa amani, ni kuishi kwa mshikamano, ni kuishi kwa upendo kati ya sisi Waislamu wa Tanzania na Wakristo walioko Tanzania. Hatutaki sisi wafikie mahala Wakristo wa Tanzania waamini kwamba Waislamu watakuwa Wakristo. Hatutaki wafikie hivyo. Na wala hatutaki nyinyi Waislamu mfikie mahala eti mnataka Wakristo wote Tanzania wao Waislamu wamfuate Mtume Muhammad. La, msije mkaridhia hilo, wala sio malengo yetu. Malengo yetu sisi tuko Tanzania, tuko katika nchi moja, tunaishi katika nyumba za kupangisha pamoja, tunaishi katika mitaa mimoja. Tuishi kwa umoja, kwa mshikamano, kwa maelewano, kwa upendo, kwa kuvumiliana. Na hii ndiyo asili ya Watanzania. Hii ndiyo asili Tanzania sisi hapa kutoka tumepata uhuru na kabla ya uhuru, sisi tunaokaa na jirani wa Kristo, zinapofika siku za Christmas, zinapofika siku za Pasaka, tunaona Wakristo wanatuletea kuku tuchinje, kuku tuchinje. Shekhe, nimemleta jogoo hapo uchinje. Kwani wao hawezi kuchinja? Kuchinja si kukata tu shingo? Kwani wao Wakristo hawezi kuchukua visu wakakata shingo? Kwanza hata leo kuna wanawake pia wanachinja. Kwa hivyo wanawake leo wanachinja. Lakini mimi nasema Tanzania yetu hii kutoka kipindi cha mkoloni, Wakristo kuto kuchinja ni ishara ya kukaa vizuri na ni ishara ya kuvumiliana kati ya Waislamu wa Tanzania na Wakristo. Walikuwa wanaweza wao kuchinja. Sasa akili inataka haya tu yaenzi, hayana mahusiano na maneno ya Mungu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yani hii aya kama vile Mungu anasema kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anavutia kwake. Mimi hapa mwenyewe napenda kuwaona Waislamu wote hawamfuati Imam Shafi wanakuwa mashia, ndio, na Ahlus Sunna nao wote akiwemo na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, pia anatamani kuwaona mashia wote wanaacha ushia wanakuwa masuni. Ndivyo, ndio haya eh? Na Sheikh Mahmudu Shadhili anatamani sote tuache ushia, tuache usuni, tuwe ni Shadhilia. Na mzee Mtimkavu naye anatamani sote tuache usuni, ushia, kila kitu, tuwe ni watu wa Qadiria Razikia. Sheikh Muhammad Nasor, msikiti wa Ngamia hapo jirani, naye anatamani sote tuache ushia, usuni, ukadiria, razikia, tuwe nani? Tuwe Qadiria, Uwesia. Na ndivyo hivyo Wakristo wanatamani Waislamu wote Tanzania wao Wakristo. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linafurahia chake, kila kundi linatanguliza chake. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Nadhania nitakuwa nimebainisha vizuri sababu ya sisi mashia kutoa salamu za Krismas kwa ndugu zetu wa Kristo. Kwenye kichwa changu hapa wanapita wanawazuoni wawili bali watatu. Mwanawazuoni wa kwanza aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Sheikh Rafsanjani, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni shekhe mwana wa chuoni, Hujjatul Islam wal Muslimin, kilemba cheupe. Kilikuwa inapofika Christmas katika jiji la Teherani. Tunapozungumza jiji la Teherani, tunazungumza moja ya miji mikubwa duniani. Dar es Salaam hii tuliyokuwa nayo kwa Teherani inaingia mara tatu au zaidi. Hii Dar es Salaam kwa jiji la Teherani inaingia mara tatu au zaidi. Sheikh Rafsanjani Hujjatul Islam wal Muslimin alikuwa inapofika Christmas akitoka kama shekhe, kama raisi, lakini kama shekhe ndio muhimu, akienda kanisani Kuwapa mkono wa Krismas Wakristo wanaoishi katika jiji la Teherani na wanaoishi Irani. Haitaki swala watu hiyo. Taban, naomba mtambue sisi mashia, mtu tunapomuita Hujjatul Islam wal Muslimin, maana yake amefikia kiwango cha kutoa fatwa, maana yake amefikia kiwango cha umufti. Anaweza akaisoma aya na hadithi akatoa hukumu ya kisheria. Ndiyo maana ya Hujjatul Islam wal Muslimin. Sheikh Rafsanjani. Na katika ardhi ya Lubnan alikuwepo mwanawachuoni mkubwa wa Kiarabu akiitwa Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Wakati wa Christmas alikuwa akialikwa na Wakristo kwenye kumbi zao wakifanya makongamano ya kukaa vizuri na mahusiano mema ndani ya ardhi ya Lebanon. Ayatullah. Sasa leo akija Jalala Mzaramu, si Ayatullah wala si Hujjatul Islam wal Muslimin, lakini amemuona Hujjatul Islam wal Muslimin Al-Sheikh Rafsanjani, amemuona Ayatullah Muhammad Hussein Fadlullah. Analaumiwa kwa lipi na kulaaniwa kwa lipi? Lakini mwisho nkambanga mkono mbavi ngarugovya, kiongozi wa umma wa Kiislamu duniani, naibu wa imamu wa 12 katika zama hizi, kiongozi wetu na marjaa wetu Ayatullah al-Udhma, naibu al-Hujja Ayatullah fil alamin As-Sayyid Ali al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Bwana mkubwa huyu al-Imamu al-Khamenei kwenye Christmas mwaka jana au mwaka juzi ametoka amekwenda kutembea kwenye nyumba ya Wakristo. Naomba nirudie tena ili Wanyamwezi wanielewe. Mwaka jana au Ayatullah Khamenei ametoka kwa mguu kwenda kuitembelea familia ya Wakristo katika jiji la Teheran. Nazungumzia maulama wakubwa, viongozi wa kiulimwengu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mwisho, kuna haja kubwa ya vijana wetu kuwalea kwenye masomo kama haya, kwenye kuufahamu Uislamu kwa upeo huu, ili kuweza kulinda huu ushirikiano mzuri tuliokuwa nao kati ya Waislamu na Wakristo katika ardhi ya Tanzania. Hii ni tunu kubwa. Muda wangu umekwisha, ningewaelezea yaliyotokea katika nchi za wenzetu kwa sababu ya Waislamu na Wakristo kuto kukaa vizuri. Nini kilitokea kati yao? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.